Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. Now, I'm just asking myself one question. What if Uhuru Kenyatta was the president today? Then there is eviction activity going on somewhere in Mount Kenya region. People being forced to get out of their land because the government wants to do development. Maybe construction of affordable housing, something like that. What would Gachagua be saying today? William Ruto, Mheshimiwa Ruto, angekuwa anaambia watu wa Mount Kenya nini? What would be Gachagua's position? Angekuwa amenyamaza vile amenyamaza hivi? Ama angekuwa anaongea? That is the question I'm just asking myself. I'm saying so because we know the government right now is forcefully moving people out of their allocated land to pave way for affordable housing. Forcefully. This is happening in Mount Kenya region, not elsewhere. Area where people were told that your biggest problem is Uhuru Kenyatta and the Kenyatta family. They took your land. They went to an extent of even organizing goons to go and invade the Northland. But right now, people in Mount Kenya region are complaining because individuals are plotting to evict them from their own land. Mashamba walipata in 1970s huko kurudi. Wanaambiwa watoke, mashamba si yao. And it's like there is a collusion there whereby they are saying there is an owner of that land. The title deed they have is not genuine, so the owner will come and give fresh title deed, meaning hizo ziko fake. But the fact remains that the title deeds have been checked. They are genuine, they are original, they are even used to get some collaterals here and there. Wanatumia kama collateral kupata loan mpaka kwa banks. Bank gani itakupea loan on a fake title deed? That means the Ministry of Land, Land Registrar are colliding and they have been used somewhere to plan a serious eviction of entire village. Watu wa Mount Kenya, mliambiwa shida yenu kubwa ni Uhuru Kenyatta. Uhuru akitoka, mtakuwa na furaha, mtakuwa Jerusalem mpya, mtakuwa tu mnasherekea. Saa hizi ni kilio, machozi na shida tupu. Now they are complaining, they are crying. They are now, and I have heard in that video because I've listened to it up to the end. Someone is saying that from the background that tuliambiwa hii mashamba ni ya Ruto. Now they are not talking about Uhuru Kenyatta. Saizi wameanza kujua adui wao mkubwa kumbe ni William Ruto. Gachagua naye amenyamaza. They are being directed into slaughterhouse when Gachagua is silent. And the man who is plotting their slaughter is a man they voted for in the name of a God-fearing president, a man who will deliver us from our troubles. Sasa saa hizi wanaambiwa wahame. The situation is so bad. Na mambo ya mashamba Mount Kenya iko na shida kubwa. Just listen to the conversation between the authority and the residents. Then you will understand the situation going on in Mount Kenya region.
Sasa what you're going to do, madam, na tunakuomba na tunakusihi, sisi hatuna ubaya, hatuna ubaya kabisa, tunakuomba. And I'm going to ask you this na utakasirika, but let me just ask, what are you saying? Because umesema huyu hata atanyang'anywa shamba, lakini hule hatanyang'anywa. What sin has he committed? No, hata si shamba si moja, ni tofauti. But what sin has he committed? So, madam, nataka utuambie kitu moja. Sisi wote tuko na shida. Je, sisi wote tuko na shida ama ni wenye hawana mashamba? That's the first question. Na naomba ujibu hiyo swali. Sasa hata sitakuuliza huo. Ni sisi wote ndio tuko na shida ama ni mwenye hayuko? Secondly, hizo barabara zenye zinakatwa. Okay, wacha nirudi nyuma kidogo. Kuna watu walikata barabara hapa 1976. Iko mzee pale alisema So, mimi madam, because the way you're arguing, it's like as if Hii shamba yote ilikuwa na title moja.
Yes. Yes.
So sisi tunataka, we know what we tunataka kujua adui yetu ni nani. Tunataka hiyo title original tujue ni nani mwenye original title ambayo ilikuja before 1976. Ndio tujue how we are going to influence our, yeah. Mwenye ako na hiyo title before 1976. Because madam, the reason why we ask you this, unaona hii nchi madam, and I know you know your history. Hii nchi ilikuwa ni ya wakoloni kutoka kitambo. Mpaka pale mimi naishi Murang'a kulikuwa kwa mkoloni alikuwa amepanda kahawa. So who owns that land? Who owns the original title ambayo ilikuwa before 1976? Ndio madam, tukikutana hapa to decide, na tunakuomba madam. The reason why we are asking this ni because sisi ile nyumba tutakubali ibomolewe. Because tutaenda kotini. But tunaenda kotini kuambia aje? Tunakuja kunyang'anywa na nani?
Na nani?
So tell us that. So ndio tujue what to do.
Alafu niongeze swali langu madam, eh? Niongeze swali, ningetaka kujua Madam DCC.
Naomba tu ajibu hiyo swali tu kwanza.
Gender, gender, gender kidogo. Gender kidogo.
Alafu madam, there is another question here ambayo ni very important. Nimeulizwa na huyu mzee hapa. Okay, I agree. Title yangu ni fake. I agree it's not genuine. But I also need you to explain this. Kwa nini Equity Bank imechukua title yangu kama collateral na ikanipatia million shilling? Sio. Nasema ni
Banki haijawahi chukua title fake tukupee loan.
Asante kwa nafasi. Swali yangu ni moja tu, kutokana na vile nimeelewa, shamba hii yote ni ya mtu mmoja na title ni yake. Kwa hivyo sisi wengine wote tuko na title bandia, na imesemekana akikuja atatupatia title genuine.
Ah, yeah. How?
Swali ni hii, tutagharamia hizo title ama ni free? Anatuuzia hizo mashamba?
Hatutaki, hatutaki. Hatutaki.
Hujaelewa swali ya huyu madamu na ameuliza swali.
Ngoja kidogo, kuna swali pale.
Shamba yake iko huko Army, iko huko Army na ni zile za ballot. So yeye alikata zile ballot. So mimi nauliza, hiyo ni original title from the word go, from the owner. Na hiyo title mimi niko nayo sasa yenye mimi nilipata, tunachukuanga loan nayo na Equity na whatever, you see, na inagharamia kwa serikali. Alafu tena hizi title zingine zinasemekana zitakuja ni gani? So inaonekana mimi ninaona sasa kama mimi, to my conclusion is ni kama title zetu zimechenjiwa kwa registrar.
Serikali ndio yenye hii maneno. Ndio yenye mashamba, ndio yenye document.
Sisi tulikuwa na hindi tukaambiwa hii shamba ni ya Ruto. Hata akaficha kwa nini? Mkono baraki wale wa Ruto.
Madam DCC, sisi wacha tuende nyumbani tukuje na information imetosha. Tukuje na information ya tuambie tuanze kutupatia information. Huwezi kuja ukutane na sisi. Hapana, mtuambie tuende mpaka mkuje na enough information.
Now, as we conclude this discussion, just a quick request. For those who are watching and you have not yet subscribed, please consider subscribing. To our returning subscribers, I must say thank you so much. And again, to all our viewers, please give this video a thumbs up. Thank you so much, and back to this discussion. So imagine we have reached to a situation whereby the government is using force, not even planning to compensate people. Inamaanisha they want to grab this land from the rightful owners, then put there affordable housing. Chase people, pave way, wajenge mabarabara, wapitishe mambo yao, alafu waanze kujenga affordable housing. You grab property from people. Then you tell them that you want to sort their problem by building affordable housing where they can own house, yet you take their land by force. Which kind of ownership will be this? You own house, you don't have land.
And you don't sell your land. No one compensated you. The government just grabbed it from you using the authority. Hapo ndio siasa za Mount Kenya zimefika. So who is the biggest problem of the people of Mount Kenya region? Is it Uhuru Kenyatta? Uhuru ako kwa hii mambo. Who is their problem? They have now to sit down and understand who is their problem and who led them to this slaughterhouse. Now they are in a slaughterhouse. They have been fattened for slaughter. Gachagua aliwaelekeza huko. Mimi nashangaa, how was it possible for Gachagua to convince watu wenye wako sound mind, watu wenye wanapiga kura kwa with their brain, with a lot of wisdom. This time round, what happened? When tribalism is too much in your brain, this is where you end to. Mtu aliwaambia mambo yetu italindwa na Gachagua, wako hapo. Wakaona Raila hatoshi. Wakasema Uhuru ni shida, na kwa sababu Uhuru ana support Raila, Raila will continue with the bad work that Uhuru was doing, because that is supporting Raila means continuity of Uhuru Kenyatta. Voting for William Ruto means a new fresh, a new beginning. Hapo ndio wako. This is their new beginning. The new beginning of suffering, of eviction. Now you become landless, homeless, and you lose everything. Now they are protesting. You can see even from the background, you can hear them saying that tuliambiwa ati kumbe hii shamba walisema ilikuanga ya Ruto. So even they are mentioning the president in this issue. Sasa kumbe anahusika. It's like this government, by every means, the issue of affordable housing and taking land is by force. Remember, the Kiambu governor, Wamatangi, has refused to give land to the national government to hand it over to those who are doing the affordable housing. Wanasema shamba ni ya bure. So they are going to an extent now, it will be evicting people by force without even compensation. They will make affordable housing. That's why we saw some people saying that affordable housing is a scam and it is scandalous. It is true. Why are they now evicting people without compensation? Why are they asking these people to now seek fresh application for the title deed? Hapa watanyongwa, watafanyiwa mambo ya ajabu. So it's all about protest. Now they are protesting, they're telling the authorities that endeni mjipange mkuje upe, lakini sisi hatuhami. So they have been put in a state of protest. Itakuwa tu ni maandamano baada ya maandamano. Protest after protest. Protest after protest. Ndio imebaki huko Mount Kenya region.